Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, hii ni siku nyingine tena na hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Kama bado fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa motomoto za kimichezo kutoka hapa kamera ya mwandishi. Kamera ya mwandishi tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani kabisa, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile, lakini kupitia kamera yetu mwandishi tunakumulikia tena zikiwa zimepimwa na kupimika, lakini si hivyo tu, bali zikiwa na ukweli na uhakika. Fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka uweze kuweza kuzipata taarifa zetu kiundani ama kwa wakati zaidi. Sasa kama unavyojua, ligi ya NBC inaendelea hapa nyumbani Tanzania, ambapo Simba Sports inakwenda kuendelea kupiga viporo vyake ama kuendelea kuvila viporo vyake ambavyo ilivibakisha na kuweza kupisha mashindano ya AFCON. Sasa kama unavyojua timu zetu hizi zilishatolewa, kwa hiyo design ya wachezaji basi wakaweza ama ligi ikaweza kuendelea na wachezaji wakaweza kurudi katika timu zao kwa ajili ya kuendelea kukiwasha na kuweza kuhakikisha kwamba inazipatia pointi tatu za muhimu timu zao, ambapo moja ya nchi hizo ni Tanzania. Wachezaji wote waliokwenda katika timu ya Stars basi walikwenda walivyotolewa wakaweza kujumuika na timu zao za vilabu. Lakini hivi hivi hali kadhalika na Zambia, ambapo yupo mtu mzima kuitwa Kennedy Musonda na Clatous Chota Chama na wengineo wengi. Sasa ligi kama unavyojua inaendelea, na siku hii ya leo Simba Sports Club inashuka dimbani na kwenda kuumana na timu ya Geita Gold. Geita Gold Football Club inakwenda kuumana na timu ya Simba Sports Club. Sasa hiki hapa ndio kikosi kile ambacho first 11 unaweza kuita hivyo ya kwenda kumalizana ama kuumana na timu ya Geita Gold. Hiki ninachokutajia hapa ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ambacho kocha wao Abdelhak Benchikha ameona leo akianza na hawa mabwana basi atakwenda kuvuna pointi tatu na kuhakikisha kwamba anapata ushindi ambao yeye ameutegemea ama anatamani kuweza kuupata ili kuzidi kuweza kufanya vizuri na kuweza kufikia yale malengo ya kuweza kuchukua kombe la NBC. Sasa kikosi kimetoka na mtu wa kwanza magolini anakaa Aishi Manula, lakini mtu mwingine ambaye anakwenda kuanza katika kikosi hiki cha siku hii ya leo ni Shomari Kapombe, Baba Esther, show me the way unaweza kumuita hivyo. Lakini mtu mwingine Hussein Mashabalala, lakini mwingine ni Kennedy Juma, unaweza kumuita hivyo Kennedy mzee wa ukuta huyo, msemaji wao. Kuna jina ambalo ameweza kumtungia ukuta fulani hivi uko pale ndani ya visiwa vya Zanzibar. Sasa kuna Che Malone Fondoh ambaye mtu fulani hivi mabala yake kila mtu anayajua pale Msimbazi, akiona boli basi ana utulivu mkubwa sana. Lakini mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye akikaa pale namba 6 yake safi kabisa, anahakikisha kwamba mipira inachezwa na pasi zinafika kwa wingi ama kwa ukaribu ama sahihi, kwa usahihi kabisa. Mtu mwingine ni Kibu Dennis mkandaji, unaweza kumuita hivyo, naye atakuwepo katika ile first 11 ama wale wachezaji 11 ambao watakwenda kuanza katika timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi watakapoikabili timu ya Geita Gold mishale ya saa 10 kamili za jioni.
Sasa mwingine ni Mzamiru Yasin, mwingine ni Pa Omar Jobe. Huyu ni ingizo jipya ambalo amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili lililofungwa hivi majuzi tu hapa. Lakini mwingine ni Kanute na mwisho ni Clatous Chota Chama ambaye yeye ni mmoja wa wale wachezaji waliokuwa katika mashindano yale ya AFCON na ameweza kurudi. Lakini pia katika ile mechi na Azam iliyopita iliyochezwa tarehe 9, basi yeye ni mmoja wa watu ambao amechangia kuweza kupata pointi moja ama Simba kuweza kupata pointi moja. Kwa hiyo ni mpira wake ule ambao ulipigwa faul na ukaweza kuingia moja kwa moja kambani. Ilikuwa ni dakika za nyongeza hivi ambapo Azam walikuwa hawaamini macho yao kilichotokea, maana pointi 3 zilikuwa mikononi mwao tayari. Lakini ile faul waliyosababisha, basi Clatous Chota Chama alivyoipiga akaingiza moja kwa moja mpira nyavuni na kuweza kuandikia Simba bao moja, na ubao ukasoma Azam 1 na Simba Sports goli 1. Kwa hiyo design wamegawana alama 1-1. Yes, hii ni kamera mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hakikisha kwamba unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.